Siku ya leo,
Tarehe 17 mwezi wa 9 2022,
tarehe 17 mwezi wa 9 2022,
mbele ya Max Gainer,
mbele ya Max Gainer,
Deputy Head of Mission, Embassy of Ireland, ninaahidi kuchukua hatua
ninaahidi kuchukua hatua binafsi za kuwa msafi
binafsi za kuwa msafi na kuchukua hatua za kulinda usafi wa mazingira.
Na kuchukua hatua za kulinda usafi wa mazingira.
Ninaahidi kuwaelimisha na kuwakumbusha rafiki zangu,
Ninaahidi kuwaelimisha na kuwakumbusha rafiki zangu, familia yangu na jamii kwa ujumla
familia yangu na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa usafi
kuhusu umuhimu wa usafi
na namna kwa pamoja tunaweza kutokomeza uchafu
na namna kwa pamoja tunaweza kutokomeza uchafu
kwa ajili ya kesho iliyo bora.
Kwa ajili ya kesho iliyo bora.
Mungu nisaidie. Mungu ibariki Tanzania.
Mungu nisaidie. Mungu ibariki Tanzania.
Mchumi wa Manispaa ya Kinondoni. Mnaelewa eh? Nani anataka kuwa mchumi hapa? Hakuna. Nani anataka kuwa afisa mazingira hapa? Mko wengi eh? Aya, asanteni sana. Sasa leo ni siku ya usafi duniani, sio siku ya mazingira, kwa sababu siku ya mazingira ni siku ile ya tarehe 5 Juni. Kwa hiyo leo ni siku ya usafi, sawa? Sasa usafi unaendana na mazingira kwa sababu uko kwenye mazingira. Hata sisi wenyewe ni watu wa mazingira. Kwa hiyo tunajua mazingira ni yale yote ambayo sisi yanatuzunguka, ikiwepo hewa yetu, lakini ardhi tulionayo na miundombinu mingine yote ambayo tunayo. Sasa kwa sababu hii napenda kuwashukuru Success Hand Initiative pamoja na balozi wa Ireland kwa kufanya hafla hii fupi ambayo sisi inatukumbusha usafi duniani. Na kwa nini imekuwa muhimu? Kwa sababu sasa hivi idadi ya watu duniani inaongezeka. Tunakaribia kwenye bilioni 9 hivi. Sasa watu bilioni 9 tunachafua mazingira. Ndio maana balozi alisema tuna zile 4 initiative. Mnazikumbuka? Ya kwanza nani anaweza kunitajia? Twende kwenye maeneo hayo yote lazima tufanye. Kwa idadi ya watu ambayo inaongezeka, tunachafua mazingira yetu kwa taka ngumu na zile za maji. Lazima tuweke mazingira yetu salama. Tunapokuwa salama, maana yake tunakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Tukiwa na afya zilizodorora kwa sababu ya uchafu, mnajua kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu. Yapo magonjwa ya tumbo mpaka ile mnaita typhoid, yale magonjwa yote ambayo yanasababishwa na uchafu yanaleta hasara duniani, na sio duniani tu, hata kwenye nchi yetu Tanzania. Sasa ile hasara ambayo inatokana na uchafu, wakati sisi tunajitambua, hatuitaki. Ndio maana sisi tuliwaunga mkono wale wenzetu ambao walianzisha hii siku ya usafi duniani ili tuweze kuweka mazingira yetu safi. Na usafi ni kielelezo kimoja cha maendeleo. Dunia sasa hivi tumeendelea. Kwa hiyo ukiwa mchafu, maana yake wewe bado hujaendelea.